Mtazamaji wa B24 Online TV, tupo kwenye banda la Zanzibar. Huku ndani tumekutana na bibi ambaye yuko anauza bidhaa zake hapa, atazielezea. Lakini pia kuna mambo mengi sana hapa Sabasaba. Tuko live moja kwa moja. Bibi, karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Bi Mkubwa Juma Muombwa. Ni mjasiriamali wa zamani tu kabisa kutoka Pemba. Kama mnavyoona juu ya meza yangu hapo kuna bidhaa mbalimbali. Nilianza na kazi ndogo ndogo za mikono, lakini sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu, kama mnavyoona hapo kuna bidhaa za asili kabisa. Hapo unapoona hamna kemikali hata moja. Zote ni bidhaa za mikono ambazo tuna spice, kuna sabuni hapo, kuna yani dawa za asilia pamoja na vipodozi vyake kama unavyoona juu ya meza yangu.
Kuna wale watu ambao wako nje sasa wanataka kufahamu bidhaa zako za asili zinatibu nini hasa kwa binadamu, au ni dawa aina gani, aidha labda zinamsaidia vipi mwanadamu anapokuwa anazitumia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa vile mimi ni mjasiriamali wa zamani kabisa na nilipendelea hizi dawa za asili kuzifanya ni katika moja ya ujasiriamali wangu ili kuwasaidia binadamu. Kwa vile huko nakotokea na ujasiri huu ni kwamba nilifanya kazi hospitali, sasa nikaona kwa nini nisiingie kwenye dawa za asilia. Wakati mtu ananieleza lile tatizo lake na dawa zangu hizi za asilia, sasa akinieleza tu tatizo kama mimi na 1 2 3, nalinganisha na kule hospitali nilikokuwa nafanya kazi, nasema ili tatizo kwenye dawa hizi za asili linatibu. Kwa maana hiyo nikapendelea sana kuingia kwenye dawa za asili, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu toka nimeanza hizi dawa za asili sijapata changamoto yoyote ya kwamba labda mtu imemzuru au nini, hata sijapata. Kwa hivyo ndo naipendelea sana kwamba nisaidie binadamu wenzangu.
Naam, hizi ni dawa za asili mtazamaji, kama unavyoziona, lakini pia dawa za asili tuweze kupata majibu kutoka kwa bibi kwamba zinatibu maradhi gani hasa.
Hapa kuna dawa za asili za aina mbalimbali. Zina dawa za asili zinazotibu maradhi ya presha, sukari, tumbo kujaa gesi, yani dawa za gesi, lakini vile vile nguvu za kiume. Sasa hapo mimi nilipendelea sana kwa sababu kutokana na sasa hivi sijui kama ni vyakula vyetu au vipi. Kwa kweli hatujapata ufafanuzi kama ni vyakula au tuseme watoto pale tunapowazaa tunawavika Pampers, lakini asilimia kubwa vijana nguvu hawana. Sio siri, nguvu hawana. Kwa hivyo nikaonelea mimi kama bibi ikitimia miaka 30, 2030, kwenda nikaja nikakosa wajukuu. Kwa hivyo nikaona bora hii dawa ya nguvu za kiume niipe kipaumbele zaidi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kule kwetu Pemba na hata nje ya hii Pemba wanaotumia wote wanakuwa wananipa majibu mazuri tu. Kwa hivyo dawa hii naiendeleza sana.
Kama unavyomsikia bibi yetu hapa ameipa kipaumbele dawa ya kuongeza nguvu za kiume kwa kuhofia kukosa wajukuu baadaye. Dawa nyingine ambayo pia inaweza kumsaidia mwanadamu ambaye ni muhimu zaidi.
Dawa nyingine mfano sukari. Sukari tumetafuta kwenye miti yetu hii, kuna miti unaitwa mwanzi, ambao mwanzi ni dawa nzuri sana ya sukari, lakini watu wengi hawajaijua. Mimi kutokana na mbio zangu huku na kule, unajua saa nyingine unasoma kutokana na ubao, lakini pia unasoma kutokana na wenzio. Nikapata hii dawa ya sukari. Kwa kweli hii inawatibu watu wengi na ipo hapa kwenye meza yangu dawa ya sukari. Na vile vile pana dawa za kuchua ambayo tunatumia karafuu pamoja na nini mkaratusi. Zote hizo ni dawa kwa ajili ya ngozi, fungus, ganzi kwa wale waliokuwa na ganzi pia zipo hapa. Lakini pia hapa mbele yetu unaona hizi chupa zimesimama, labda unahisi pengine ni nini, ni mafuta. Si mafuta, isipokuwa ni dawa hizi, ambapo dawa hizi inaitwa tone la baraka. Tone la baraka ni dawa ambayo ni nzuri sana kwa mwanadamu yoyote yule. Kwa vile sisi binadamu tunapotembea tunakuwa hatuna kinga isipokuwa mwenyewe Mungu tu. Lakini hiyo ni dua ambayo dawa hii unakoga au unamkogesha mtoto kwamba yasipatikane na maambukizi mabaya mabaya ya madudu kama mapepo pepo hiyo. Hiyo unaoiona hapo, na watu wanatumia na inawasaidia sana. Nashukuru kwa hilo.
Kwa yule ambaye yuko nje ya Sabasaba sasa anataka kufika kwenye banda la Zanzibar, aulize bibi nani maarufu.
Akiingia tu kwenye banda la Sabasaba aulize kwanza banda la Zanzibar liko wapi, na kuna bibi anaitwa Dabim, maarufu ni Dabim, maana hizi bidhaa zangu zote zimeandikwa Dabimu Product. Kwa maana hiyo akisema Dabimu tu atafika kwenye meza yangu na atapata huduma zote zilizopo hapo.
Kwa mawasiliano mengine, labda namba za simu, labda baada ya Sabasaba anakupataje?
Baada ya Sabasaba mimi anaweza akanipata kisiwa cha tatu kutoka hapa Pemba, na akipiga tu simu yangu, kwa sababu mimi napenda sana wateja wangu, akipiga tu simu yangu nataka bidhaa fulani, basi huwa namtilia kwenye boti namsafirishia, inamkuta. Na hivyo ndo ninavyofanya mara nyingi kwa wateja wangu.
Namba za simu labda.
Namba za simu zimo kwenye bidhaa au huwa nawapa business card. Zote hizo huwa ninazo.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Una lolote la kuambia?
Asante sana. Kwa kweli naloambia vijana, naomba tu wasitegemee ajira serikalini. Ajira ndo kama hizi unazoziona. Mimi nimezeeka kwenye ujasiriamali. Kwa hivyo sasa hivi utanikuta niko bibi mtu mzima bado ninakuja, lakini sio nakuja kwa maana ya kwamba labda ndio pia ni ujasiriamali, isipokuwa nawashajiisha vijana waingie kwenye ujasiriamali. Na kama anavyoona, kama mheshimiwa wetu Samia Suluhu. Samia Suluhu tulikuwa wajasiriamali pamoja, lakini sasa hivi mwenzangu kanizidi kwa kisomo na Mungu majaliwa yake. Kwa hivyo bado na yeye nampa company kwamba namwambia bado ninao wajasiriamali wadogo wadogo naenda nao. Unaona? Na kama atakuja hapa basi nitaomba wamsimamishe japo dakika 5 nimsalimie, nimwambie bado nawashajiisha wajasiriamali wadogo wadogo ili wapate na wao hizi huduma za ujasiriamali, wajiajiri wenyewe.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, tulikuwa tunapiga story na bibi yetu hapa ambaye anajihusisha na dawa za asili, kuongeza nguvu za kiume, kutibu sukari. Anapatikana banda la Zanzibar, banda la Zanzibar ndani anapatikana hapa. Mimi ni Swaleh Kasim wa B24 na kwenda kuletea ripoti zote kutoka hapa ndani ya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Asante sana.